Ndio mabaki ya magari haya mawili yaliyohusika katika ajali alfajiri ya leo. Safari kwa basi hili lililokuwa linatoka Mombasa kuelekea Kakamega ilifika tamati katika eneo la Timboroa karibu na mpaka wa kaunti ya Baringo na Uasin Gishu.
The driver of the bus wanted to overtake the trailer which was ahead of him, but on seeing the oncoming vehicle, he decided to not to overtake, and so he rammed into the trailer from the back.
Ajali iliyokatiza maisha ya abiria 7 wa basi hili.
3 adults and 4 juveniles. 25 people were seriously injured and were taken to different hospitals in Eldoret. 5 also were seriously injured and they were taken to Eldama Ravine Mission Hospital theater.
Licha ya Vincent Mwaka aliyekuwa pamoja na familia yake katika safari hiyo kuponea chupuchupu, alishuhudia vifo vya wanawe wawili.
Lakini kutoka Nairobi kuja hivi ndio hali imekuwa kwa spidi kushinda ile imekuwa nyuma kidogo. Gari imekuwa spidi kidogo kuliko ile imekuwa nyuma. Sasa ikawa huyu ana overtake trailer ndiye akaingia katikati yake. Hivyo ndio vimefanyika, watu wamekufa wengi, watoto wangu pia wamekufa wawili.
Dereva wa basi hilo chini ya usimamizi wa kampuni ya Crown anayedaiwa kuponea jinamizi hilo alitoweka na sasa anasakwa na maafisa wa polisi. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.